Sasa bila kupoteza muda, naomba hivi sasa niweze kumkaribisha mkuu wa maudhui kutoka Clouds Media Group, Bwana Sebastian Maganga, yeye aje afanye ufunguzi rasmi pamoja na kutufahamisha tulikotoka mpaka hapa tulikofika, tunakokwenda ni wapi katika shughuli hizi za Malkia wa Nguvu.
Malkia wa Nguvu. Habari za asubuhi. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Ummy Mwalimu, Mbunge, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Watoto, mwenyeji wetu mkuu wa wilaya Ilala Bi Sophia Mjema, Katibu Tawala wa Mkoa wa Morogoro ndugu Clifford Tandali, wakurugenzi wa KCB Bank, mkurugenzi wa Clouds Media Group Bwana Ruge Mutahaba na mkurugenzi wa biashara wa Clouds Media Group Sheba Kusaga, wakurugenzi na washirika wote wa kibiashara ambao kwa namna moja ama nyingine mmefanikisha hili tukio, tunawashukuru sana na karibuni sana. Malkia wa Nguvu ambao mmeingia kwenye kinyang'anyiro na vile vile Malkia wa Nguvu ambao mmeingia kwenye tuzo, nichukue fursa hii kuwakaribisha sana. Na leo mtashuhudia, Mheshimiwa mgeni rasmi, Malkia wa Nguvu mbalimbali wakipata tuzo zao mbalimbali katika vinyang'anyiro mbalimbali.
Hizo certificate basi zitakwenda kukabidhiwa na Bwana Sebastian Maganga pamoja na Madam Suma ambao tayari wako hapa mbele, ambao wao watakuwa wakiita majina ya hao washiriki pamoja na kuwakabidhi certificate zao na kuwashukuru kwa ushiriki wao.
Sasa naomba niwaite kwenu katika sekta ya afya ambao wanapata vyeti siku ya leo. Wa kwanza ni Bi Lucy John Bosco. Karibu sana sana. Wa pili Dr. Catherine Mung'ong'o. Karibu, naona ametuma binti yake. Inawezekana ukawa ndo kipepeo wa kesho. Wa tatu ni Dr. Jessica Mbwambo. Hiyo ni sekta ya afya.
Tuwapigie makofi, wapo katika sekta muhimu sana kabisa, sekta ya afya. Na maana sio jambo dogo kuwa katika sekta ya afya. Okay.
Malkia wa Nguvu.
Amka inakusubiri dunia.
Mimi naitwa Lucy John Bosco, ni mhamasishaji, mwelimishaji wa watu wenye kisukari. Mimi naishi na kisukari. Mara ya mwisho mheshimiwa, tumeonana siku ya kisukari duniani. Nilikuwa na langu la kusema ila sikupata nafasi. Leo ni siku ya afya duniani. Miaka 70 iliyopita WHO ilizinduliwa kwa kutaka kuhakikisha kwamba watu tunapata huduma bora na matibabu bora katika pande zote za dunia, na hasa wanawake na watoto. Vile vile mwezi wa pili, Waziri Mkuu alizindua mpango mkakati wa afya moja na dawati la uratibu wa afya moja. Mwaka jana siku ya kisukari, kauli mbiu ilikuwa kuhakikisha wanawake wanapata matibabu bora ya afya na huduma za afya, hasa wanawake wenye aina ya tatu ya kisukari. Aina hii inawapata wamama wajawazito. Nadhani wote hapa wamehudhuria kliniki za wajawazito. Nafurahi kwamba wanaelimishwa kuhusu ukimwi, malaria, lakini ningefurahi zaidi hawa wamama wangetayarishwa na kupewa elimu kuhusu aina hii ya kisukari. Maradhi yasiyo ya kuambukiza ndio leading cause ya wanawake. Nimeona jana tumetoa takwimu za kansa ya kizazi. Na kuomba mheshimiwa, tujitahidi sana. Dahu, kovu langu la thamani, nilinyimwa kazi kwa sababu tu nina kisukari, kwa sababu tu nina maradhi ya moyo, kwa sababu tu nina pumu. Nikasema hapana, nitawaonyesha kwamba watu wenye kisukari ama maradhi yoyote yasiyo ya kuambukiza tunaweza.
Asante sana, asante sana, asante.
Na hii sio yangu, Wa huko nyumbani wanaoniangalia wenye maradhi yasiyo ya kuambukiza, ni yetu wote tunaweza.
Kabisa.
Na napenda kuchukua
Hao ndio malkia wa nguvu walioweza kushinda katika kinyang'anyiro cha tuzo ile kategori ya mazingira, uhifadhi wa mazingira. Na wanaokwenda kuwakabidhi tuzo zao ni nani na nani?
Wanakwenda kukabidhi tuzo ni Project Manager Wash Apolinari Macha pamoja na msanii Nandi. Makofi mengi sasa. Yes. Karibu sana.
Malkia wa Nguvu,
Amka inakusubiri dunia.
Malkia wa Nguvu. Kwa kweli nadhani kila mmoja ameona juhudi ambazo zimefanyika washindi hawa katika upande wa mazingira. Ni juhudi ambazo ni mfano wa kuigwa na tunategemea kwamba kila mmoja anaweza kujifunza kupitia hicho. Hivyo ningependa tuweze kuwapatia zawadi, tuweze kuwapa tuzo washindi wa hizi.
Nandi
Kwa Malkia wa Nguvu Elizabeth akiwa anapokea tuzo yake leo hii.
pamoja na certificate yake.
Hongera sana, hongera sana.
Wa pili na tuzo yake na Nandi.
Okay.
Wa pili anaitwa Murwa Clara.
Murwa Clara. Okay. Makofi mengi kwa Malkia wa Nguvu Murwa.
Murwa Clara, tafadhali sogea naye mbele.
Akiwa anachukua tuzo yake.
Atakayekuwa anafuata hivi sasa ni Ana Cheche baada ya Murwa Clara.
Ana Cheche.
Malkia wa nguvu hao.
Hongera sana Ana Cheche.
Naomba kujipanga kwa pamoja washindi.
Hongera sana kwa tuzo Ana Cheche.
Kwa pamoja sasa mjipange mweze kupata picha ya pamoja pamoja na watoa tuzo kwa leo. Tuweze kupata kumbukumbu. Naomba msogee mbele kidogo. Asante.
Asanteni, asanteni sana Malkia wa Nguvu, na hongereni kwa kuweka historia leo hii.
Haya.
Hongereni sana. Tuzo inayofuata.
Tunakwenda kwenye kategori ya pili ambayo kategori hii ni kategori ya agribusiness. Agribusiness. Agribusiness ni nini na ni nani na nani?
Kuna sifa unazisikia za watu wanatajwa mpaka wanatamani kuanguka. Asie, hongereni sana. Anatem, kwa heshima na taadhima tunakutambua kuwa ni mshindi wa tuzo ya Malkia wa Nguvu katika sekta ya kilimo biashara kwa mwaka wa 2018. Hongera sana.
Haya. Unaweza ukasogea hapa walau kwa dakika moja tu. Dr. Anna Tem.
Asante, asante. Napenda kushukuru. Leo nimepata surprise kwa sababu safari nilivyoianza, Ummy Mwalimu alikuwa program officer Danish Embassy, na yeye ndo mgeni rasmi sasa hivi. Rasi wa Morogoro tulikuwa darasa moja. Sasa napenda kutoa shukrani. Nashukuru wanawake wote ambao mko hapa leo, mnaniona. Kinachotakiwa ni kwamba niweze kuwa inspire. Kovu langu la thamani nimelitafuta kwa kujiuliza mimi ni nani. Ninachoona ni kwamba kovu langu la thamani ni much more spiritual than anything else. Kwa sababu unapopata profession, unapopata kazi, kuna pazia fulani unakuwa umewekewa mbele yako. Inawezekana ni buibui amejenga utando, lakini huyo sio wewe. Wewe sio hiyo profession. Tafuta purpose ambayo Mungu amekupa. Huwezi ukawa wewe ni nutritionist alafu unaenda kanisani unakuta watapia mlo kanisani kwako umejaa tele, alafu unaenda kazini Jumatatu unasema mimi ni nutritionist. Sio. Kwa hiyo mimi singeweza kuwa mwalimu wa chuo ambaye unafundisha watu ambao wakimaliza shule wanazunguka na bahasha mpaka kiatu kinaisha soli, hawajapata kazi. Kwenye kilimo, samahani natetemeka, mko wengi. Huwa anafundisha madarasa watu 400, lakini leo ni zaidi ya 400. Ninachosema kwenye kilimo kuna fursa nyingi sana ukiangalia mnyororo wote wa thamani. Na waangalia wakina dada wawili, nilikuwa nawapigia simu mara nyingi kuangalia project zao zinavyokwenda.
Nina wanafunzi 540 ambao wako huko wamejiunga na SUGECO. Tunatafuta kila njia ya kuwawezesha kuweza kuanzisha miradi, kuanzisha kampuni ambazo zitaajiri wengine. Hatuwezi kutegemea serikali kutengeneza ajira. Private sector inatakiwa iwe supported ndio itengeneze ajira. Hiyo ndo kazi ninayoifanya. Nilivyokuwa nafundisha darasani, nilikuwa natoka alafu nasema, hey, nimefundisha kuhusu precision agriculture. Alafu mimi naenda kutumia jembe la mkono kupanda shamba langu. Watu 10 eka moja hatumalizi kwa siku. He, kuna kitu kinaitwa missing middle jamani, missing middle. Kwa tukiwasaidia wakulima wadogo wadogo wanaozalisha kwa ajili ya kula chakula, kwa ajili yao waweze tu kula. Tumesahau hapo katikati kabisa, alafu tukaruka tukaenda kwenye commercial agriculture. Hiyo missing middle inakosa teknolojia, inakosa kila support. Hata ukitaka mtaji inakuwa ni vigumu. Shamba lako ni kubwa, huwezi kutumia family labor. Kwanza kijana huyo hana family labor, mwanamke huyo hana family labor. Ukitaka ardhi tayari imekuwa shida. Ukienda kijijini wanasema wewe mtoto umetoka mjini.
Jamani, naomba tumpigie Dokta makofi. Sisi tunatoa ahadi tutakualika kwenye leo tena uzungumze kwa mapana.
Naona niishie hapa kwa sababu najua Clouds watanipa nafasi kuanzia sasa na nitakuwa nazungumza na nyewe wote. Asanteni sana.
Tutakuita kwenye leo tena. Asante. Asante na hongera. Haya Masud.
Haya, hongera sana. Mwingine ni Hadija Jabiri. Hongera sana.
Hadija Jabir ni mshiriki akikabidhiwa tuzo zake na Masud Kipanya. Sogea mbele kidogo tupate picha nzuri za ukumbusho. Asante Masud.
Ana hamu ya kuongea.
Jamani, mimi na neno moja, naombi kwa wanawake waliofanikiwa kwenye nyanja mbalimbali, tutumie mafanikio yetu kuwainua mabinti wadogo. Mafanikio ni pamoja na kutengeneza watu wengine. Na idedicate tuzo hii kwa mama ambaye nilienda kugonga mlango wake akaamua kunifungulia moyo wake, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Iringa, Mama Amina Masenza. She is Malkia wa Nguvu.
Makofi mengi sana ya kutosha, asante. Nawe pia ni malkia wa nguvu. Mwingine.
Haya, mwingine ni Mwami Mwamvua Mlangwa, hongera sana.
Asante. Karibu.
Habari za saa hizi mabibi na mabwana.
Nzuri.
Asante sana. Kwanza nilikuwa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kufika hapa. Napenda kushukuru timu yangu ya Mwami Green kwa sababu without them nisingeweza kukua hapa. Mimi sina mengi ya kuongea, lakini nilikuwa nawaomba Watanzania, wasichana, vijana, kilimo ni sasa. Usisubiri umeretire au usisubiri umeshastaafu uende shambani, hutoweza. Kama mimi niliweza kuacha kazi Vodacom miaka 15 na NMB nikaenda kulima, nadhani wote tunaweza. Sawa. Kwa hiyo kilimo ni sasa, sio baadaye. Asanteni sana.
Asante sana Malkia wa Nguvu na hongera sana. Nani anaweza akaacha kazi na akaenda kulima? Mkono juu. Kujiamini ndo moja kati ya kitu kikubwa sana kwa Malkia wa Nguvu. Ameweza kuacha hivyo na amekaa kwenye kilimo na leo hii anachukua tuzo yake. Hongera sana.